Furaha kubwa sana kuwakaribisha ndugu zetu wa CUF katika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kaka yangu Abdul Kambaya namfahamu vizuri sana kwa sababu katika uchaguzi wa mwaka 2020 kule Mbagala tulikutana, mimi nikiwa Chadema, yeye akiwa CUF. Kwa hiyo kaka yangu Abdul Kambaya naijua siasa yake, nazijua harakati zake. Kwa naamini na nina uhakika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimempata mtu sahihi kabisa kwa wakati uliokuwa sahihi. Kaka yangu Abdul Kambaya pamoja na ndugu zetu wa CUF, karibuni sana Chadema. Dada yangu Rose Mushi ametoka hapa. Alikuwa anampongeza Mheshimiwa Rais pamoja na mwenyekiti wetu wa chama kupitia mazungumzo ambayo yanaendelea yalopelekea leo hii tukawa huru na kuweza kufanya mikutano hii ambayo tulifungiwa kwa muda wa miaka 7. Lakini mimi naomba nitume salamu kwa Mheshimiwa Rais. Pamoja na kwamba tumeruhusiwa kufanya mikutano, pamoja na kwamba anajaribu kurudisha uhuru wa kidemokrasia, lakini sisi wananchi wa Uswahilini hususani huku kisiwani, maisha kwetu bado ni magumu. Mimi niweze kumkumbusha pia Mheshimiwa Rais, yeye anaongoza vizuri kama mama, lakini nyuma yake ipo serikali inayomsaidia tunayosema ni serikali ya CCM. Mama Samia kupitia serikali yake ya CCM ambayo inatuongoza bado haijaweza kutusaidia sisi wananchi wa chini, hata leo hii kupelekea kilo moja ya maharage kuuzwa shilingi 4,000. Sisi wananchi wa hali ya chini bado tunaenda kuinunua kilo moja ya nyama kwa shilingi 9,000. Mimi ni msihi sana mama yetu, pamoja na pongezi nyingi anazopewa kwa miaka miwili ya uongozi wake, pamoja na pongezi nyingi anazopewa pamoja ya kuendeleza maridhiano na mazungumzo, lakini basi asiende kutusahau sisi wananchi wa chini ndio tunaopata tabu na serikali yake ya CCM ambayo yeye anaiongoza.
Kwanza kabisa niwapongeze kaka yangu Kambaya, tumekutana kwenye figisu 2020 sehemu fulani hivi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuamua kuja sehemu sahihi kutafuta haki ya Watanzania iliyo ya kweli. Makamanda, tuna jambo ambalo tunalitegemea katika nchi hii likaweze, tuna jambo ambalo tunalihitaji katika nchi hii likaweze kutendeka. Nasikia kila mtu anamsifia Rais Samia, lakini tunatakiwa tumsifie Rais Samia siku ambayo ataamua kutangaza siku, tarehe na mwezi wa kuanza mchakato wa katiba mpya rasmi, na sio bla bla anazoendelea kuzifanya katika mikutano ya hadhara. Makamanda, tunafahamu kabisa tuna miaka 60 ya uhuru ambayo mamlaka yote ya utendaji ya maendeleo katika maeneo yetu yanatoka serikali kuu. Lakini Chadema tunahitaji serikali ya kimajimbo ambayo watu wa eneo husika kama Kinondoni wanajua safari hii wanahitaji maji, wanahitaji barabara nzuri, wanahitaji elimu bora au huduma ya afya, na sio mamlaka yote iliyopo sasa inatoka serikali kuu. Tunataka katiba mpya ambayo itarudisha mamlaka kwa wananchi na sio tupangiwe mamlaka kutoka serikali kuu, kwa sababu wenyewe hawajui huku chini tunaishije, tunakomaaje, tunajuaje mkate wa kesho, tunakunywa chumvi, tunakunywa uji na chumvi au tunakunywa uji na sukari. Makamanda, naomba niwakumbushe jambo lingine ambalo tunakutana nalo sana sisi mabinti wa kina mama. Tunafahamu nchi yetu ina rasilimali nyingi sana, na rasilimali nyingi hizi zinaendelea kuwakandamiza wanawake, ambazo tunafahamu watoto wetu wanaokwenda mashuleni hawana taulo za kike. Tuna nchi kama Namibia, tuna nchi kama New Zealand, lakini tunaona hizi nchi wanaweza kutoa taulo za kike bure. Tuna rasilimali nyingi sana katika nchi yetu. Ni rai yangu kwa serikali waweze kutoa kodi, malimbikizo ya kodi katika taulo za kike, ili binti asikose masomo yake shuleni, ampe unafuu mzazi wa kupata kila mwezi.
Juu. Tunaomba serikali ifanye utaratibu huu, ishushe, itoe kodi katika taulo za kike ili mtoto binti aweze kwenda shule akiwa na uhuru.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.